Nilipoomba kura, kwa sababu mimi niliomba kwa ajili ya watu wanyonge.
Kwa ukweli usiopingika ni kwamba watu wengi wanafahamu kwamba hayati John Pombe Magufuli kabila lake alikuwa ni Msukuma. Naamini asilimia kubwa ya watu watakuwa naamini hivyo. Lakini je, unajua ukweli usiofahamika kuhusiana na asili yake? Yaani vipi kama nikikwambia kwamba Magufuli hakuwa Msukuma bali alikuwa kabila lake ni tofauti kabisa? Najua pengine naweza likaleta contradiction, lakini leo nataka nikudadavulie hii mada kiundani zaidi uweze kufahamu ukweli wote juu ya kwamba Magufuli hakuwa Msukuma bali alikuwa ni mtu wa kabila tofauti, ingawaje najua utafahamu mengi zaidi, lakini mwisho wa hii video utanielewa. Kiufupi, mimi ninachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapa ndio mahali pekee ambapo stori zote exclusive unazipata hapa, lakini pia zenye ukweli ambao una viwango vya hali ya juu zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ukweli juu ya kabila la Magufuli. Lakini kwa kuanza, mimi ningependa tufahamu kiufupi tu biography ya Magufuli, yani historia yake kwa ufupi kwa kutumia sekunde chache, alafu mwisho wa siku tuweze kuilink na hii mada ambayo nimeweza kukuletea leo. Na kwa kuanza ni kwamba Magufuli alizaliwa tarehe 29 Oktoba mwaka 1959 katika kijiji kidogo cha Chato mkoani Geita. Alipata elimu ya msingi katika maeneo ya jirani, akahamasika kusoma na kuendelea na masomo ya juu. Baada ya elimu aliingia katika taaluma ya uhandisi na hatimaye kuingia katika masuala ya siasa za kitaifa. Safari yake ilikuwa ya kujituma na kwa juhudi kubwa katika wadhifa wa rais kuanzia mwaka 2015 mpaka pale ambapo umauti uliweza kumkuta RIP. Sasa hebu tuangalie familia yake Magufuli, ambapo baba yake jina lake halisi linakwenda kwa jina la Joseph Magufuli, alitoka katika kabila la Wanyantuzu, kabila dogo ambalo linaishi pembezoni mwa ziwa Victoria. Haimaanishi kwamba moja kwa moja Magufuli yeye ni Mnyantuzu, lakini tuendelee. Mwisho wa hii video utaweza kunifahamu vizuri kabisa ni nini hasa ambacho nilikuwa namaanisha. Mama yake alitokea katika mchanganyiko wa makabila ya Wasubi pamoja na Wahaya, makabila yenye tamaduni za lugha tofauti kabisa na Kisukuma. Baba yake alikuwa mfanyakazi wa serikalini katika maeneo ya kaskazini mwa Tanzania, huku mama yake akihudumu katika shughuli za kijamii karibu na ziwa Victoria. Kwa sababu ya kazi na maisha, familia hiyo ilihamia Chato, eneo lililokuwa kimbilio la makabila tofauti wakiishi kwa amani na mshikamano. Chato ni mji mdogo wenye historia ya kipekee, mahali ambapo makabila kama Wasukuma, Wanyantuzu, Wahaya na Wasubi wameishi kwa miongo mingi sana. Lakini huko huko Magufuli alikulia akiwa katika mazingira yenye mchanganyiko mkubwa wa tamaduni, akijifunza lugha, mila na desturi tofauti tofauti. Hali hii ilimfanya awe na mtazamo mpana wa maisha na kujenga kuwa mtu asiyejikita tu kwenye kabila moja, bali mtu wa taifa zima. Ingawa wengi walidhani Magufuli ni Msukuma kwa sababu alizaliwa na kukulia Chato, ukweli ni tofauti. Magufuli hakuwa Msukuma kwa asili ya ukoo. Alikuwa mchanganyiko wa makabila ya Wanyantuzu, Wasubi na Wahaya kupitia familia yake. Lakini kwa sababu alizaliwa na kukulia katika jamii kubwa ya Wasukuma, lugha na utamaduni wao ulimzunguka kila kona ya maisha yake. Hivyo alionekana kama Msukuma kwa wengi, lakini asili halisi ilikuwa ni mchanganyiko. Magufuli alizidi kupambana na kuleta mabadiliko makubwa katika taifa hili. Alifanya kazi bila kuchoka, akizingatia usawa, umoja na maendeleo ya Watanzania wote. Hali yake ya kuwa na mtu wa mchanganyiko ilisaidia kuunganisha makabila na watu wa aina zote. Hii ndio urithi wake mkubwa sana, kuonyesha kwamba kabila sio kikomo tu cha mtu, bali moyo wake na juhudi zake. Sasa bila shaka utakuwa umejua ukweli wa kushtua kuhusiana na Magufuli na asili yake. Tafadhali ninachokuomba tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe, kwa sababu pengine wewe ni mmoja wa watu ambao haukuwa unajua huu ukweli, na nitakuletea story nyingi sana ambazo utaweza kufahamu ukweli wote. Lakini bila kusahau ni kwamba tuambie, wewe ulikuwa unajua kuhusiana na huu ukweli kuhusiana na kwamba Magufuli hakuwa Msukuma, au na wewe ni wale wale mmoja wa watu ambao walikuwa wanafikiri kwamba Magufuli ni Msukuma kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini bila kusahau share video iweze kuwafikia na wengine wengi zaidi na wajifunze na wafahamu ukweli juu ya hiki kidogo ambacho mimi naweza kuletea hapa. Kumbuka hii ni Bongo Vibe, subscribe kwa ajili ya updates mbalimbali. Mimi naitwa Gabi Official, tukutane next video.